Mwenzio uko wapi? Sinaongea na wewe Mebo. Halafu mbona ujio wa mama hujanipa taarifa?
Mimi sijui Di alipoenda. Nimeona kachukua mabegi yake kaondoka. Na kuhusu swala la mama, nilijua tu utarudi na nitakupa taarifa.
Kachukua mabegi yake? Mbona Darling hana taratibu ya kuondoka pasipo kunipa taarifa? Au ni kwa sababu ya ugomvi wenu?
Alafu kama huyo kaondoka, mimi si nipo? Au wewe haufurahi uwepo wangu hapa?
Haujawahi kubadilika, uko vile vile.
Ah, lakini wewe ndo umebadilika, kila siku unazidi kuwa mrembo.
Ndo maisha yalivyo.
Na ni nani ambaye amekufundisha kupaka hizo lips? Okay, by the way, now darling, mimi na wewe ni watu wazima. Na kwa sababu leo tumekutana tena baada ya muda mrefu kupotezana, nafikiri haya sio mazingira mazuri ambayo tunaweza tukazungumza. Tutafute sehemu tukae basi ili tuzungumze vizuri.
Beni, mimi na wewe ilikuwa past, sasa hivi na maisha mengine, unajua mimi ni mke wa mtu. Hata mwanaume wangu akinikuta nasimama na wewe hivi ni kesi kubwa kwangu.
Najua, lakini hata huyo mwanaume wako anatakiwa atambue kwamba kabla ya yeye boma kusimama kuna msingi ulikuwepo chini.
Ni kweli kama unavyosema, lakini siwezi.
Darling, huna haja ya kuhofia chochote. Hebu nipe nafasi ya kurudisha hiyo nuru iliyopotea kwenye macho yako.
Beni, na mambo mengi sana kwenye akili yangu. Wewe ni mtu ambaye unanijua na natamani atoka na wewe, lakini siwezi.
And usiseme no. Tafuta sehemu tukae. Don't say no. Come on, darling.
Kingo, acha nitafute furaha sehemu nyingine, kwa sababu furaha yako wewe ni mtoto na mimi siwezi kukuzalia. Mebo ndo furaha yako kwa sasa.
Shoga yangu, naona umepumzika.
Kama kawaida yako kudamshi.
Asante, si unajua tena naenda kwa shemeji yako. Natoka, kwa hiyo naomba uwe makini.
Haya, sawa shoga yangu.
Ila shemeji yako kaniita, kwa hiyo baki nyumbani, kuwa salama sawa?
Haya, tuna mahusiano yenu.
Ushaanza. Umeanza tena shoga yangu.
Mama. Mama. Hivi unajua mama, mpaka sasa hivi Kingo hajarudi.
Hajarudi? Mpaka saa hizi.
Alafu mama, mimi nina wasiwasi. Nahisi kabisa atakuwa ameenda kuonana na ule mwanamke wake.
Hivi ni jinsi gani mumeo anajionyesha kwamba anadharau? Anajua kabisa nyumbani ameacha mgeni, lakini anakaa huko mpaka mida hii kweli?
Kwa hivyo mama, yani mimi nahisi kabisa ananidharau.
Ila hapa ni kwake. Kama ana akili timamu atarudi, ila kama hana akili atalala huko huko. Na akija nitamuonyesha kwamba hii nyumba ina wenyewe. Sawa?
Sawa mama.
Mwanangu, tulia. Umenielewa? Swala lote niachie mimi. Na mimi silali mpaka arudi, hata kama akirudi kesho asubuhi.
Haya mama.
Nenda kapumzike binti yangu.
Sawa.
Amani ya ndoa imepotea, meza ni baridi, maumivu hayavumiliki, maneno yamebaki ukutani.
Odi. Odi humu ndani. Mama, we habari? Mungu wangu we. Nini sasa, si muendelee na shughuli zenu? Mnashangaa nini? Mnafurahi sasa, sio? Baada ya kumfukuza mke wangu, Darling lazizi wangu, nyonga mkaliaini. Sana sana we mama ndo mnoko sana.
We tena ukome. Usininyoshe kidole.
Na kuchana. Na kuchana. Umeungana na mwanao hapa, mkaamua mumfukuze mke wangu. Saizi mna enjoy wenyewe ndani. Mimi nikienda kazini nateseka, nyie mnakula tu.
Ah. Wewe si ulitoka mwenyewe humu? Ulitoka mwenyewe, nilikufukuza. We mama, narudi kwako. Dawa yako naipika. Ikichemka tunakupa unywe. Na kwa taarifa yako, mambo yako yote najua yako hapa. Najua nje ndani. Wewe mwambie mama yako ulivyoniambia. Wewe kwa nini uingilie mambo yangu? Kwa nini uingilie mambo yangu? Wewe umevunja ndoa yako huko, ukaona haitoshi, ukaja kuvunja na ndoa za wengine.
Unasemaje wewe? Maana wewe ulikuwa ni mjumbe, si ndio?
Mjumbe wapi? Baba ukamfanya baba akakimbia. Baba wa watu sijui ulimfanya nini Mungu wangu. Ukamtesa akakimbia. Wewe uongo, si uliniambia mwenyewe? Leo nimechoka, tutaendelea kesho.
Kwa hiyo ulienda kuninywea mimi, si ndio?
Aka mimi sijanywa pombe.
Umeongea nini na wewe mwanaume wako? Kwa maana wewe ni kibuyu wewe, hufichi mbegu. Unamwambia ili iweje? Kwa mmekuja kunizalilisha hapa. Kwa hiyo mwanaume wako ameamua kwenda kuninywea pombe na kunitukana.
Mama, Kingo sio mlevi.
Sio mlevi?
Mama, toka nilivyoanza kuishi na Kingo sijawahi kumuona hata siku moja akinywa pombe. Mama, ili mimi mwenyewe sielewi yani.
Sawa. Kwa hiyo amekusudia kwamba aninywe pombe aje anitukane.
Mama, naenda kumwangalia.
Nenda kwa mjinga mwenzio. Huyo mjinga mwenzio sitomwacha salama.